Kampuni ya Sisalana ni kampuni inayomilikiwa na NSSF kwa asilimia 100. Ni kampuni ambayo inamiliki viwanda 8 ambavyo kati ya hivyo viwanda 6 vipo katika wilaya ya Korogwe mkoani Tanga vinavyohusika na usindikaji wa mkonge na vipo katika maeneo ya Mwelia, Magoma Kulasi, Magoma Songea, Magunga, Hale pamoja na Mgombezi katika mkoa wa Tanga. Nguzo ya uchumi wake takriban miaka 50 iliyopita ilikuwa ni zao la katani na ilikuwa ikizalisha takribani tani 150,000. Je, ni nini chanzo na sababu la zao hili la katani mkoani Tanga?
Mkoa wa Tanga kwa miaka mingi uchumi wake, nguzo ya uchumi wa mkoa wa Tanga ilikuwa zao la katani. Na miaka kama 50 iliyopita Tanga ilikuwa inazalisha zaidi ya tani 150,000 ya katani. Leo mkoa wa Tanga baada ya marekebisho na nguvu kubwa inazalisha tani 20,000 kutoka tani 150,000 miaka 50 na iliyopita. Sasa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya Mama Samia Suluhu Hassan imewekeza mkakati wa makusudi wa kuzalisha zao la mkonge kitaifa kutoka tani 35,000 hadi tani 120,000. Katika sokomoko lote hili kuna pale katikati ambapo ndio kitovu tunasema la jambo lote hili. Kitovu la jambo lote hili na mafanikio ya mkakati huu yako Korogwe. Na kwa sababu serikali ya Jamhuri ya Muungano, nimesema pale, kama tunataka tufike tani 100,000 za mkonge, tunaweza tukazifikia. Tunapata tu wawekezaji wakubwa hawa wakina Mohamed, wakina Amboni, wakina Kwale Twale na nani, Kwatel na nani. Haki ya Mungu, tukiwa bana bana wale tukaelekezana tukashikana mashati kule kwa mkuu wa mkoa, tutafika hizo tani 100,000 za Tanzania. Lakini bodi inajua na ina maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu na serikali, na sisi tunajua kwamba mkakati huu lengo lake ni kwamba tunataka tuwe na uzalishaji wa mkonge ambao mkulima yule anashiriki sio kama mwajiri, kama manamba. Ashiriki mkulima kama mmiliki wa uzalishaji ule. Na namna ya kuifanya hivyo ni kwa kupitia AMCOS, vyama vya ushirika.
Mkuu wa wilaya ya Korogwe Mheshimiwa Basila Mwanukuzi, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilayani Korogwe, alikuwa na haya ya kuzungumza.
Serikali imeadhimia kukuza uzalishaji wa zao la mkonge, ni zao la kimkakati. Kwa hiyo sisi kama viongozi, nikiwemo mimi mkuu wa wilaya ya Korogwe, ambapo zao hili la mkonge linatoka katika mkoa wa Tanga, lakini pia chanzo chake ni wilaya yangu ya Korogwe, ambapo tuna wazalishaji ambao ni binafsi, makampuni binafsi, lakini tuna AMCOS zetu ambazo ndio haswa nia na madhumuni ya serikali kuhakikisha kwamba wakulima maskini au niseme wakulima wa Kitanzania wananufaika na zao hili la mkonge kupitia vyama vya ushirika. Na vyama hivi vitano vimekuwa mfano mkubwa sana katika zao la mkonge katika mkoa wa Tanga. Na ndivyo hivi vyama vitano hivi vitakuwa sasa ni starting point, kwamba tukiviwezesha hivi vyama vya ushirika vya vitano ambavyo viko ndani ya wilaya ya Korogwe vinaanzia na sehemu zingine za mkoa wa Tanga, tutakuwa tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Kuna partner wa serikali kupitia NSSF, kuna kampuni inaitwa Sisalana, ambao kimsingi Sisalana ndio wanakuwa processor na kulikomboa hii transformation yote katika kukuza mkonge nchini Tanzania. Mkonge ulikuwepo, tunaambiwa huko nyuma kabisa miaka 50 iliyopita Tanzania tulikuwa tunaongoza katika kuzalisha zao la mkonge. Tumetembelea hizi AMCOS viwandani, tumeweza kujionea hali halisi, na kwa kweli naweza nikasema baada ya miaka miwili kila mmoja akiplay part yake ipasavyo, tutakuwa tuna mafanikio makubwa sana ambayo tutarudi hapa kuweza kuyahadithia. Kwa hiyo mimi kama mkuu wa wilaya taungana na mkuu wangu wa mkoa, taungana na Mheshimiwa Waziri Mkuu, Naungana na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba hii ndoto wote kwa pamoja na kutumia uongozi wetu tunaweza tukaifanikisha. Asante sana.
Kutoka Korogwe mkoani Tanga, Gamba Yambi, Nchi Yetu TV.